Habari mpenzi mtazamaji wa PHD Online TV. Leo tunakuletea habari za hivi punde. Nyumba ya kulala wageni inayojulikana kwa jina la Corona Guest House inayopatikana manispaa ya Bukoba, kata ya Kashai, imeteketea kwa moto ambao bado chanzo chake hakijajulikana.
Wasogea kidogo.
Sebastian Sebusi.
Ndio, tueleze hali imekuwaje mpaka kuja kutokea moto.
Si moto, tulikuwa ndani tumelala, tumemaliza usafi, tukamaliza tukaingia ndani tukalala. Sasa alikuwemo msichana mwingine anakaa humu chumbani, alikuwa amechukua chumba na kama mwezi mzima, akawa ameenda kule madukani. Alivyotoka ndo akaona moshi, nyumba hizi zinatoka moshi. Akaja amekimbia na mdada mwingine wa guest, mimi nilikuwa nahudumia kwenye baa. Akaja na anaita Esther, Esther, mbona kuna moshi kule mabatini? Tukashtuka sasa na usingizi wetu, tukatoka nje. Tulipotoka nje tukamwambia wapi, tukaja kuchungulia huko. Tukaangalia kaunta hakuna moto, tukarudi kwa nyuma. Huu mlango ulikuwa umefungwa huu. Tunafungua hivi chumba ya kwanza tukuona moto. Chumba ya pili 107 ndo moto, tukafungua moshi ukatoka ukatanda ukatukimbiza tukakimbia. Kwa hiyo hatukujua chanzo cha moto ni nini. Sisi wenyewe tulikuwa tumelala. Walikuwemo wateja wawili wavulana, walikuwa ni madereva, walikuwa wamekuja kupumzika mchana. Na wenyewe hawajauona moto, labda wametoka wanakohoa tu. Ndio na sisi tunatoka nje tukakuta nyumba imeshashikwa moto, wala hatujui chanzo cha moto.
Kwa Jenerali Ruyobia, mwenyekiti wa mtaa wa National Housing kata Kashai. Kwa kweli hili janga limekuwa ni la kwanza katika mtaa wangu. Ni janga ambalo limekuwa geni, hatujazoea, hatujawahi kuona kitu cha namna hii. Lakini bahati nzuri nianze kushukuru watu. Kwa wananchi wangu wamefanya kitu kizuri sana. Mimi nadhani hata wizi haukutokea kwa sababu watu wamekuwa makini, mizigo iliyokuwa imepona wameirudisha kwenye nyumba ya pili, na moto uliendelea kuwa mkali sana, lakini bahati nzuri hao wazima moto nao pia tunawashukuru, waliwahi kufika mapema, alafu wakaupulizia, unaona hali halisi ilivyo. Watu kujiadhari na mioto, tuwe na vifaa vya ndani vya kuzima moto, tukae na namba za wale watu ambao wanazima moto. Yani sasa hivi nilichojifunza ni kwamba tunapaswa tujiandae muda wote ule hatari kama inaweza ikatokea. Ndio ninaloshauri. Alafu na watu tukae vizuri kwa kutegeshea. Kuna mara kwa mara hao vijana wanaokuja kufunga wiring kwenye nyumba wanakuwa sio specialist wa kufanya kazi hii.
Kwa majina naitwa Karata Ramadhani, ni kaimu mkuu wa kituo Bukoba, ni staff sergeant. Tulipata taarifa ya tukio la moto mida saa 9:20. Tulipata taarifa hiyo tukachukua maamuzi hapo hapo na kuondoka na kwenda kwenye tukio la moto. Moto wenyewe ulikuwa maeneo ya Kashai. Tulipopata taarifa hiyo tukachukua vijana wangu tukaingia kwenye gari tukaenda kwenye tukio la moto. Kufika tukuta kweli moto ni mkubwa, tukashirikiana na wananchi kuzima moto huo. Tunashukuru tumezima salama na tumeokoa baadhi ya mali. Tunashukuru Mungu tumeweza salama. Hii mali ya ilikuwa ni Novatus Kibira, ni Muhaya, umri ana miaka 62.
Asante. Mimi naitwa Ramadhani Rashid Kambuga, diwani wa kata ya Kashai. Nichukue nafasi hii kwanza kushukuru ndugu zangu wa zimamoto. Mimi kama diwani nimeridhika na huduma yao, wametutendea haki kwa sababu moto ulikuwa ni mkubwa na nimekuja nao nyuma. Wakati wanaanza safari, mimi nilikuwa nyuma yao na gari langu. Wao wamefika, wamezima moto. Nashukuru sana jeshi la zimamoto Manispaa ya Bukoba. Lakini pia nishukuru wananchi wa kata ya Kashai na maeneo mengine.
Ukweli wananchi wamekuwa ni waaminifu. Kwanza wameshirikiana kikamilifu kuzima moto huo. Lakini pili, kwa kweli mali hazijaibwa. Ilikuwa mtu anachukua kitu anaweka pembeni. Kwa hiyo kwa hili nashukuru sana wananchi wangu kata ya Kashai, lakini pia na wananchi wengine kwa kuonyesha uzalendo kwa hili tukio ambalo limetokea la moto. Moto ulikuwa ni mkubwa sana. Kimsingi kama wanavyosema jeshi la polisi wamefika kwa wakati, lakini pia zimamoto wamejitahidi kadri ya uwezo wao kuweza kuzima huo moto. Nitoe rai tu kwamba swala kama hili naomba mashirikiano kama yaendelee, kwa sababu swala la moto ni swala la ajali ambayo haina muda na haimlengi nani. Kwa hiyo ninachokiomba Kashai, kwa ushirikiano nilioona kwa leo, naomba tuendelee nao kwa kweli. Na nimefarijika. Nilikuwa naongea na OCCID. Akasema unajua siamini. Yaani mtu anachukua kitu anatoa ndani ya nyumba alafu mtu anasalimisha mahala. Nikamwambia si viongozi ndio tunaonyesha njia. Kwa hiyo kwa Kashai nashukuru sana, lakini pia niendelee kumpa pole tu ndugu yetu Norbert Kibira ambaye ni mwananchi wa kata ya Kashai, alikuwa safarini, lakini kimsingi nafikiri kwa huduma iliyotolewa nashukuru, naridhika. Naridhika sana, nashukuru sana wananchi wa kata ya Kashai na maeneo mengine.